Sema mjini hakuna kupotea, lakini leo najikuta kama sielewi niko wapi kwa sababu hii wanasema Sinza. Sinza hii sijajua hata ni Sinza gani, lakini kama kawaida wapi leo watu tunakuwa watu wawili hivi. Nene naye si yuko wapi? Ukisikia kupatikana ndio huko, lakini mwana site naomba utulize kwanza, tuliza haraka zako kwa sababu tutajua tu Nene tutampata wapi, lakini tuko Sinza na site yetu leo itapatikana huku huku Sinza. Kuna magari tu hapa. Pita tu bwana, pita mzee. Mwenyeji wangu namtafuta. Wewe Nene nakutafuta muda wote ndugu yangu. Niambie uko vizuri?
Inakuwaje?
Shwari?
Shwari kabisa.
Tuko vizuri?
Oya kidogo nipotee. Sema Sinza kubwa sana, mitaa ndani ndani kule nimetoka naona kasi sielewi.
Sinza mitaa ndani. Ukauliza nje natoboa.
Njia inatoka, nikaambiwa njia. Nikamwambia anti samahani, njia inatoka. Akaniambia pita tu hivi, kuna mtu nimemwona pale kavaa kama wewe, nikajua nimefika, tuko site.
Ndio. Mimi si nimekuonea kwa umbali, kumbe yule mwenzetu nimeona site mwenzetu mtoza ushuru.
Anti pale nikamwambia hii vipi? Unaona sasa, unaona mambo ya kufanana. Mambo.
Uko vizuri?
Shwari.
Safi.
Fresh.
Kama tumefanana hivi.
Kama vile.
Wewe na wewe uko site.
Nipo site.
Site yako unauza?
Madafu.
Mwambie tupo site.
Tupo site.
Tunakamua.
Tunakamua.
Tunakomaa.
Tunakomaa kiume.
Safi sana.
Haina noma. Jina lako nani?
Yusuf.
Yusufu.
Yeah.
Yusufu umetufungulia baraka. Kwa hiyo Sinza itakuwa iko nzuri.
Pambana tuko
Haina no.
Sasa umemwona Yusufu?
pamoja. Nimemwona Yusufu, tuko site.
Huyu usimfanya biashara? Kwani uko Sinza hujakutana na wafanya biashara?
Wafanya biashara kibao maduka, unajua hii ndo headquarters ya wafanya biashara Tanzania hapa.
Unaonaje leo Sinza tukazungumza na wafanya biashara?
Tuzungumze na wafanya biashara leo.
Lakini tuzungumze na wafanya biashara gani?
Poa wangu.
Tunakushukuru kaka.
Ah, poa.
Asante kwa kutufungulia hizi baraka leo, tutakutana na
Tuko vizuri, tunakuja kuosha figo, sio muda uko mbele. Haya.
poa wangu. Kazi njema.
Mwanetu sasa mimi kitu ambacho sijakielewa, sogea mama magari. Tukae hapa katikati. Huyu anapita huyu tuangalie. Jamani leo. Sawa sawa. Hebu twende tusogee huku. Sasa tukalie kwa hapa. Umesema huko Sinza mitaa ndani ndani kuna maduka.
Maduka kibao.
Unaonaje leo tukazungumza na mfanyabiashara smart?
Leo tuende kwa wafanya biashara.
Hivi unakumbuka ile issue ya Kariakoo watu nginja nginja nini, kodi na nini? Unaikumbuka ile?
Nakumbuka.
Lakini si maduka kama haya.
Maduka.
Kwani sikuzungumza na watu wa maduka wa hapa sasa?
Hebu tuzungumze kwanza na wafanyabiashara smart, watuambie wafanyabiashara wenzao imekuwaje au wamefeli wapi au imekuwaje, yani imekuwaje nikawa vile.
Wapi leo?
Tupo site. Site wapi?
Site wapi?
Site ni mitaa ya Sinza, madukani, ndani ndani.
Yeah, na hiyo ndani ndani unavyoitumia mama. Mimi nishaisahau hiyo.
Sinza kubwa.
Sinza kama mchana, mchana kama usiku.
Mchana kama usiku, usiku kama mchana.
Bwana, leo tunaenda kuzungumza na wafanyabiashara smart, nikimaanisha wafanyabiashara wale ambao wanalipa kodi lakini pia hawajafunga maduka yao kukimbia watu wa TRA, watu wa maokoto, watu wa kukusanya fedha. Sasa hawa wafanyabiashara tutazungumza mambo mengi sana. Binafsi naitwa Golden Journalist Solo Sankara, sura ya TV, sauti ya radio. Site master unaweza kuniita hivyo, kaka mdogo. Niko na mwana site mwenzangu.
Nene_ENT ndo unavyonipata. Tupo site kukuhakikishia wewe unapata yale ambayo sisi tunayapata hapa. Leo sisi ndo wenyeji wako wa site, wewe kaa hapo tuone tunavyo flow.
Nakwambia ni Sinza, tusikupotezee utamu. Tumetafutana kwa shida ndugu yangu, ila tumepatana.
Sinza kubwa.
Ngoja tuachane, tunataka kukutana majaliwa.
Tumepatana. Tutakutana majaliwa.
Bwana, ngoja tuone sasa, tunazungumza na wana site wenzetu, tukaone sasa Sinza mitaa ya ndani ndani. Mama, tutapoteana, tuongozane bwana.
Kuna jambo gani? Bado tupo Sinza Sinza, mitaa ya ndani ndani. Hapa ni kumfahamu mfanyabiashara smart ni nani na ana jambo gani la kutuambia, ili sisi tu wafanyabiashara smart wale ambao tuna mpango wa kuanzisha biashara au biashara zetu zinalegalega kwa namna moja au nyingine, tu wafanyabiashara smart. Nipo kwa Mangi hapa, twende ndani tukapate kumuona Mangi akiwa mfanyabiashara smart katika sehemu yake ya kazi. Hodi. Asante. Karibuni jamani, kama ambavyo mimi nimekaribishwa na mimi niwakaribishe watazamaji. Niko na mfanyabiashara hapa. Mambo vipi?
Jambo poa, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Enoch Shayo,
Enoch Shayo Mangi hapa mtaa Sinza eh?
Sinza D.
Sinza D. Haya, Enoch Shayo, mimi naomba kujua wewe unamfahamu mfanyabiashara smart ni nani?
Namfahamu mfanyabiashara smart ni yule ambaye ametimiza vigezo vya kumiliki biashara.
Aha, vigezo ambavyo ni muhimu vya kumiliki biashara ni kama kitu gani mfano?
Uwe na leseni ya biashara, uwe umejisajili kama mlipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi.
Wewe hapa ni mfanyabiashara smart hapa katika eneo lako la Sinza D.
Naam.
Aha. Kwa hiyo kwenye kufuatia sakata ambalo linatokea kwamba TRA wakipita maduka yanafungwa, watu wafanya biashara wanafunga biashara zao. Hii kwa sababu gani? Wewe ishawahi kutokea kwanza?
Inatokea.
Kwa sababu gani yani inafikia level hiyo ya kufunga duka?
Yaani mpaka level, mpaka utoke ufunge duka, unakuta wale TRA wakija wanaokuja kudai mapato. Wao wakija makadirio wanayokadiria ni tofauti na kile ambacho wewe unazalisha kwenye biashara yako. Kwa hivyo ndio maana hata wakija, yani wale wakija automatic hawakosi kosa. Kuna wanaangalia leseni yako kwanza inalingana na kile ambacho ulilipia na kile ambacho wanakiona. Wakija kwenye biashara yako wanaangalia na leseni yako, bwana, leseni yako ni ndogo kushinda biashara yako, itabidi tuondoke na wewe.
Unaifanya.
Ndio maana yani mtu kwa kukadiria moja kwa moja tu akishaona TRA wako huku anafunga, anaondoka kwanza, anasubiri kwanza wapite ndo anarudi kazini.
Kufuatiwa na ishu ya TRA iliyotokea hususan Kariakoo pale. Ehe, humo humo jijini Dar es Salaam. Tumeona serikali ambavyo ilichukua hatua na kuaddress lile tukio ambalo lilitokea pale na wakafanya vikao. Wewe unafikiri ni kosa la nani? La mfanyabiashara au ni kosa la nani? Kwa nini inakuwa yani mambo yanakuwa mengi, mfanyabiashara unashindwa kufanya kazi yako vizuri katika mazingira yanayostahili?
Kifupi ni watu wa mapato. Watu wa mapato ndio wanafanya wafanyabiashara washindwe kuendelea na kazi zao, kwa sababu yani kuna kodi nyingi sana. Kuna kodi ambazo ni za moja kwa moja, kuna ambazo sio za moja kwa moja. Mfano mtu mmoja anafanya biashara moja, analipa TRA, analipa ongezeko la mapato, analipa kodi ya pango ambapo anafanyia biashara, analipa umeme, analipa bili za maji, inabidi yale. Unakuta ana ndugu, biashara yake ni moja, lakini TRA wakija wao hawajui hilo, wanaangalia maelekezo wanataka kufanya.
Kwa hiyo wewe unahisi nini kifanyike au serikali wafanyeje au wao ambao umesema mamlaka ya mapato Tanzania wafanye nini ili kuepusha na hili swala, ili mfanyabiashara kama wewe au mfanyabiashara mwingine anayetutazama sasa hivi afanye biashara yake katika mazingira yaliyo rafiki?
Yaani viwango vya kodi wanavyoviweka vilingane na biashara ambayo mtu anaifanya. Yaani kodi isimuumize sana mfanyabiashara. Mfanyabiashara alipe kodi kulingana na biashara ambayo biashara inaelezeka na inaonekana kwa macho. Kila mfanya biashara nani mwana mkusanya mapato akija akiangalia biashara yako, yeye akikadiria anajua kabisa huyu kipato chake kinalingana na hii, inabidi alipe hivi. Kwa hivyo isizidi sana ikamuumiza mfanyabiashara, au mfanyabiashara sio anafanya kitu kuiumiza serikali.
Wewe unafikiri wafanyabiashara wote ni wafanyabiashara smart kama wewe kwamba wamekadiriwa kiasi fulani na ambacho kinaendana na biashara zao, wao wanalipa, wanatoa na leseni wanazo na vile vigezo vyote vya mfanyabiashara smart wanavyo?
Unakuta mtu amekamilika kila idara, lakini ile hofu ya TRA wakija kwake hawakosi kosa, ndio inafanya watu wafunge maduka wakati wamesikia kama kuna TRA wanapita mtaani.
Kwa hiyo unamwambia nini mfanyabiashara mwenzako ambaye ni mfanyabiashara smart au mfanyabiashara ambaye anataka kweli afungue duka au afanye biashara lakini anaona mbona kama nikifungua biashara mambo ya TRA, mambo ya mamlaka ya mapato tutashindwana, mambo yatakuwa mengi. Kwa hiyo anaona okay, ngoja nikae sasa, yani anakuwa muoga, anaona asifanye kazi, anaona bora tu akae kimya.
Kwa kuanza biashara kuna vitu ambavyo vinahitajika ili uweze kufungua biashara. Kwa hiyo ile mwanzo unakuwa hujajipanga hata kwa kupata leseni, lakini inabidi umiliki TIN number ya biashara. Wale hata wakija wakijua biashara yako ni changa, wanakupa muda wa kupata leseni. Ni vibaya kuanza bila kuwa na TIN au leseni ya biashara.
Kwa hiyo unamshauri mfanyabiashara awe na leseni, awe na TIN number, awe na vitu kama hivyo.
Ni kwa kuanzia, kama atashindwa kupata, kama biashara yake ni ndogo, kwa sababu kuna biashara ndogo kama hivi, ukianza biashara kama hii huwezi kuwa na leseni. Unaanza na TIN yako, unaenda kule mamlaka ya mapato, unaomba TIN yako, wanakudai kile kitu ambacho unatakiwa upeleke ili wakupe TIN yako ya biashara. Ukishamaliza nayo unaingia nayo kwenye biashara yako. Ukifanya kwa miezi mmoja au miwili utakuwa tayari umeshajipanga kwa ajili ya kutafuta leseni yako ya biashara.
Asante sana Mangi.
Asante, karibu.
Asante, endelea kuwa mfanyabiashara smart na nakutakia kazi njema.
Asante, karibu.
E bwana, napokea pass moja kwa moja kutoka kwa Nene naituliza. Naitwa Golden Journalist ya Salo Sankara, mkali wa site. Nikwambie tu huu mji umetulia sana, lakini nikwambie fundi ni mmoja tu, fundi wa kweli ni huyu anatumia kifaa hiki.
Huyu ni wa kisasa, ni fundi smart kinyozi, ndo fundi wa kweli ambaye hawezi kukudhurumu kwa sababu unavyoondoka na kichwa yako, ndonga yako unaondoka nayo, huwezi kudhurumiwa. Kwa hiyo nikwambie tu, tunaendelea tupate mfanyabiashara smart, na huyu pia anafanya biashara, biashara yake ni kutufanya tunakuwa smart kimuonekano, lakini leo nataka tujue na yeye namna gani anaendesha biashara zake akiwa smart, nikimaanisha anafuata taratibu zote za ulipaji wa kodi, lakini vile hasumbuani sumbuani sana na wenye mamlaka ya kukusanya kodi. Tukamuone fundi smart akiwa mfanyabiashara smart kinyozi. Hello, hello. Hey, Baba Shop mitaa fulani. Nene ametuambia Sinza mitaa ya ndani ndani. Bwana Kichuise, mambo vipi?
Shwari sana, inakuwaje?
Poa. Sogelea mic kidogo, tumekuvamia bwana na shughuli zako.
Hamna noma, hamna noma.
Na kuongeza na hii hapa, mfanyabiashara smart. Mambo vipi?
Nakubali, safi, nakubali.
Uko vizuri?
Niko very well.
Bwana, mimi naitwa Golden kutoka site, na site yetu leo ni hapa. Ndio maana nimeingia na mavazi ya site kabisa. Tumeichagua Baba Shop yako ya Kichuise kuwa site yetu. Unajisikiaje kwa hilo?
Najisikia amani, niko na furaha.
Naam, na sisi wenyewe tuna furaha pia kwa sababu moja kati ya kitu ambacho tumekuja kuzungumza na wewe ni swala zima la mfanyabiashara smart. Bila shaka wewe ni mmoja kati ya watu ambao unawafanya watu kuwa smart. Je, yeah, unawezaje kuwa mfanyabiashara smart? Tunafahamu mfanyabiashara smart ni yule anayelipa kodi na yule ambaye hasumbua na serikali.
Yes.
Je, wewe ni mfanyabiashara smart?
Mimi ni mfanya biashara smart kwa sababu nazingatia, nafuata masharti ya serikali, nalipa kodi, nalipa service levy. Of course, yani nafanya kila kitu ambacho serikali inataka.
Kabla tujaenda kujua nini ambacho hakijakaa sawa kwenye swala zima la biashara, naomba kujua kutoka kwako Kichuise, nini ambacho kinakufurahisha kwenye masuala mazima ya ukusanyaji kodi?
Kitu ambacho kinanifurahisha kwenye swala zima la ukusanyaji kodi ni namna ambavyo tunaona kodi yetu ikiwa inakusanywa na inakwenda kutumika vyema vile ambavyo sisi tu wananchi tunataka au tunapenda kifanyike kwenye nchi yetu.
Ukizungumza moja kati ya vitu ambavyo wafanyabiashara smart lakini pia wananchi wa Tanzania wanajivunia ni maendeleo ambayo yanapatikana kutokana na kodi ambayo wanaitoa. Sasa moja kwa moja Kichuise, naomba utueleze. Unajua mama ameupiga mwingi, kodi yetu tunaona inaenda wapi, lakini kuna sometime kuna ufelishaji fulani hasa kwenye masuala ya kodi, hasa hata malalamiko au yapi alishawahi kukukuta ukasema hichi kitu hakijakaa sawa, hichi sidhani kama ni agizo la mama, hichi sidhani kama ni agizo la TRA wenyewe, hichi kimeanzia katikati hapa.
Ni vile ambavyo tunaona yanaibuka mambo ambayo hatujui yalikoanzia, hatujui nani aliweka sheria ya kuwa hivi au ili lifanyike. Kwa hiyo vile vitu huwa vinatuumiza kwa sababu ni vitu tunakuta kimeibuka pap, bwana mnatakiwa labda mlipe hichi na hichi na hichi, halafu hatukushirikishwa wananchi au hatukusikia ikiwa ripoti imetoka sehemu yoyote ile ya chombo cha habari wala vipi.
Naam.
Kwa hiyo hicho kitu huwa kinatuumiza sana.
Moja kati ya vitu ambavyo Kichuise amezungumza kuhusiana na swala la mfanyabiashara smart, yeye amesema anaridhika kabisa swala la makusanyo, lakini pia kile ambacho kinaenda kufanyika. Nadhani anamaanisha miradi, mabarabara na vitu vyote ambavyo vinatengenezwa kulingana na mapato yetu ya ndani, lakini yeye kidogo haridhishwi na mwenendo wa makato kwenye simu. Anasema ingekuwa wamepewa taarifa na waandaliwe kisaikolojia, lakini kwa kukutoa wasiwasi Kichuise, ni kwamba uko bungeni sasa mambo yanaenda kujadiliwa vizuri sana. Ndio maana ukiona hata sasa hivi ukituma muamala wanakuambia kodi zimepunguzwa, wanaenda kusolve kabisa hiyo kitu, kwa sababu wengi wanategemea simu kama sehemu yao ya mabadilishano ya fedha, kwa sababu zamani ilikuwa ni benki, sasa hivi benki tunatembea nazo mkononi. Ndio maana hata benki zenyewe zinatumia sim banking. Kichuise, jambo lako la mwisho sasa kwa wafanya biashara, lakini pia kwa watu wenye mamlaka, nikimaanisha TRA.
Ndio. Jambo langu la mwisho ni kwamba TRA wasimfate mfanyabiashara kwa kitisho.
Naam.
Cha kwanza kabisa, wampe elimu kuhusiana na kulipa kodi kwa ajili ya biashara yake.
Naam.
Alafu cha pili, wanapomfuata mfanyabiashara kama labda kumkumbusha au kumjulisha kuwa anatakiwa kulipa kodi, wasibebe askari polisi nyuma.
Kidogo polisi wanakuwa wanatisha.
Wanawatisha sana.
Lakini mambo mengine yote na TRA wewe mko vizuri.
Mambo mengine yote niko vizuri.
Yaani wewe na TRA sasa hivi damu damu.
Good good.
E bwana Kichui Sewi anakuambia yeye na TRA dam dam ni fundi mkweli. Wanasema fundi mkweli siku zote ni kinyozi, kwa sababu kichwa yako unaondoka nayo hata kama umeme umekatika. Siku hizi umeona nilikuwa nimeingia kwenye na kifaa fulani ni wireless, kwa hiyo unaweza ukanyolewa hata bila umeme. Kwa hiyo bado wameboresha ukweli wa fundi huyu, kwa sababu ndio fundi pekee ambayo kifaa chako unaondoka nacho ulichoenda kukitengeneza, nikimaanisha kichwa. Tunaendelea, napiga pasi moja ndefu kwa Kenene. Tuone namna ambavyo mitaa Sinza, mitaa ya ndani ndani, watu wanafanya biashara zao. Chao chao.
Site yetu leo kama tulivyotangulia kusema hapo awali, tupo Sinza Sinza, mitaa ya ndani ndani. Tunaongea na wafanyabiashara smart. Kwa bahati nzuri tu wanadamu hujue tunategemeana bwana. Mfanyabiashara hapa leo nimefika kwa mfanyabiashara ambaye anahusika na masuala ya bucha, kuuza nyama nyama, samaki, kuku, ili tu mkono wetu uende kinywani. Twende na mimi nikanunue nyama kidogo, nipige story mbili tatu na mfanyabiashara smart, alafu tuone ana jambo gani la kutuambia. Hodi.
Karibuni.
Asante. Hapa napata nyama kilo 5 leo.
Sasa mama, karibu sana, jipatie nyama nzuri. Nyama ya ng'ombe, nyama ya kuku,
Inavutia kweli kweli nyama, inavutia sana.
Karibu sana, jipatie nyama nzuri kwa bei elekezi. Patie huduma mzuri.
Hapa nyama kilo 5 unapata fresh kabisa bila shida.
Na unapata bila shida yoyote.
Na kuona mfanyabiashara mwenyewe smart, apron umezingatia, suspender kwa mbali.
Nashukuru sana, asante sana.
Pole na kazi, kazi inaendaje lakini?
Asante sana. Kazi ni hivyo tu, changamoto za hapa na pale. Ila kila kitu iko sawa. Endapo tunapata kula, maisha mengine Mungu atajalia.
Mungu anajalia. Hapo hapo kwenye changamoto. Wewe ushaikutana na changamoto ya kupishana kidogo na mamlaka ya mapato Tanzania TRA?
Kwa upande wangu naweza akasema kwamba hapana, kwa maana wanakuja ila then mnakaa tu mnaongea na kuulizia tu umelipia kuhusu. Sasa hivi wanahitaji mashine, unahitaji uwe na mashine. Unapokuwa unamhudumia mteja unamtolea na risiti. Ila ukija kuangalia changamoto, sio wafanya biashara dogo wadogo, nakuta bado hajaweza kumiliki mashine. Ila then mnaeleweshana tu, anakwambia unatakiwa wajibu wako wewe uende ukashughulikie swala la mashine. Ila sisi tunalipia kwa TIN number, yani tunaita kwa makadirio. Bado nalipia tu kwa ile TIN number, then basi tu hivyo maisha yanaendelea. Ila tutakapokuja kufikia kile kiwango tutaweza kumiliki pia mashine. Ila tu kwa upande wangu, wao kama wao, nashukuru sana pia kwa upande wao, ni wao ni watu ambao unakaa unaongea nao mnaelewana. Ila then tu wao kama wao wanapokuja kufanya kazi yao, wao na utaratibu tule kwamba 1 2 3 basi mnaekana sawa. Mimi sijaweza kumiliki mimi mashine ya TRA, ila nalipia kwa makadirio ya TIN number. Ila wao tu wanapofanya kazi yao wafanye kwa upendo. Sisi ndio walipa kodi, nchi ni ya kwetu. Lipa kodi tujenge nchi.
Tulipe kodi tujenge nchi, kwa sababu hiyo kodi ambayo tunalipa inatujengea sisi barabara hapo, vumbi lipoe, ili tu mtazamaji au mnunuzi anapokuja hapa kununua nyama anaridhika kabisa, mazingira safi kama hivi. Mwenyewe hapa kidogo niondoke na nyama yote hii, afu sijui wenzangu wateja watachukua nini.
Na pia nashukuru mkiondoka msisahau kuchukua na nyama kilo 1.
Nyama lazima tuondoke nayo, kwa sababu hata sisi ili tuwepo hapa tuongee tufanye mahojiano kama hivi lazima tujenge mwili, au unasemaje?
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Kwa hiyo unamwambia nini mfanyabiashara ambaye ni smart au mfanyabiashara ambaye sio smart, mfanyabiashara anayekutazama sasa hivi kupitia TBC2 na anatamani aanzishe biashara yake, lakini yeye ana hofu ya kwamba mbona kama kuna changamoto za TRA, watu tumeona Kariakoo watu walifunga maduka hadi kufikia hatua ya kwamba serikali ikaenda kuongea nao. Unamshauri nini? Asiwe na uoga au afanye nini ili na yeye awe mfanyabiashara smart na biashara yake iende vizuri?
Kwa upande wangu namshauri yeyote, hata kama hata binafsi, hata wewe mwenyewe ndio umeajiriwa, ila muhimu ufungue biashara. Unaweza kumwajiri mtu pia akapata ajira kupitia kwako, ila tu kushauri wewe mwenyewe mojawapo, lipa kodi kwa ile utaratibu ambao inatakiwa na ambao inaruhusiwa. TRA kikubwa, hapana biashara yako wewe, labda mtaji wako na biashara ambayo unafungua. Na shauri kila mtu ambaye anaweza kufanya biashara, haijalishi kwamba uwe na bucha au nini, biashara yote ndogo tu, yani mfanya biashara mdogo mdogo tu yoyote. Ila then kwa upande wa TRA Ni tatizo kidogo ambayo ni watu wanalalamikia wengi, lakini ndio kulalamikia ni wao wenyewe kutokuwa na ule utaratibu mzuri wa kwenda kukusanya kodi zao. Ni muhimu sisi pia tuzingatie wakati wetu wa kulipa kodi. Tumepewa nafasi nzuri sana kuweza kulipa kodi baada ya miezi mitatu. Kuna mwezi wa 6 tuseme na mwezi wa 12 zinafahamika sana, lakini kodi kama kodi unalipa kidogo kidogo. Kuna mwezi wa 3, kuna mwezi wa 6, kuna mwezi wa 9 na mwezi wa 12. Tumepewa nafasi nzuri sana, ila pale ambapo unakuwa umepitiwa, sio kwamba unakuwa haujalipa kwa makusudi fulani, unakuwa biashara yako imeyumba kidogo. Then wewe watakapokuja wao waje tule kistaarabu, wakushawishi wewe, maana wewe pia kama vile mteja wao, wakushawishi uweze kwenda kufanya nini, kulipa kama vile unavyolipa kwa awamu. Basi labda deni lako labda 100,000, basi kalipi hata 50,000 kwanza, vitu kama hivyo. Lakini kuja purukushani kufungiana biashara, je, ukishanifungia biashara nitawezaje kulipa kodi yako? Nategemea hapa ilishe familia yangu, lipe mwenye nyumba frame yake, vitu kama hivyo. Nitawezaje sasa kulipa kodi yako?
Kwa hiyo unamwambia nini? Unawaambia nini Mamlaka ya Mapato Tanzania na serikali wanaokutazama sasa hivi kupitia TBC2? Unamwambia amwambie, yani anamapproach vipi mfanyabiashara smart, afanyeje ili mfanyabiashara na yeye asiwe anaona TRA kama chui, yeye ni panya au paka, kwamba akiona tu TRA anakimbia, anafunga duka na vitu kama hivyo.
Naweza nikaanza na mfanyabiashara mwenyewe, asimkimbie TRA. Mfanyakazi TRA yule pia ni mfanyakazi tu, lakini anakuja kutekeleza wajibu wake. Upaswi kumkimbia kwa upande wa mfanyabiashara. Mpokee, mkaribishe, weza tu kuongea naye, msikilize nini ambacho atakuja kukwambia wewe, msifikiane ile level ya kupandishiana. Nikirudi kwa upande wa mamlaka wa TRA, wao kama wao wafanye tu wajibu wao, lakini sio kwa wajibu wao kuja kufunga geti ya mtu. Wanaandika kwamba wakikufungia kufuli moja huku, kufuli moja ya kwao, moja ya kwako. Hiyo sidhani kama kuna sheria inasema kama hivyo, wajibu kama hiyo, labda wanajisemea wenyewe, lakini wanapaswa tu kuja kumshawishi mfanyabiashara aweze kulipa kodi, maisha mengine yakaendelea, ila pia kuwasikiliza wafanyabiashara. Najua mengi yashaongeleka, wanajua wao wenyewe binafsi, tunawahudumia hapa, wanaelewa vitu kama hivyo.
Nikushukuru sana jamani, mfanya biashara smart. Nimevutiwa sana na namna yako ya kufanya kazi, unazingatia usafi wa hali ya juu katika eneo lako la kazi, unakuwa smart, sio kinyonge kabisa.
Nashukuru sana kwa upendo wako. Tunafanya hivi pia mazingira. Kwanza kabisa binadamu taka kwanza uwe smart, jalishi wa kike wala wa kiume, usmart kwanza. Afu pia penda kazi yako. Kisha penda kazi yako, maisha yanaendelea.
Nikutakie kazi njema.
Asante sana, pia uwe na kazi njema.
Asante sana, nashukuru kwa muda wako.
Karibu sana mama.
Asante.
Karibu sana brother. Shukrani, shukrani.
Tulikuwa na mfanyabiashara smart ambaye ana deal na mambo ya milo, nyama, vyakula, ambapo sisi bila kutengeneza mwili, sisi bila kula, maisha hayaendi vizuri. Wewe ni mfanyabiashara smart, tuandikie kwenye comment yetu kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @TBC2online. Tuendelee, bado tupo Sinza, mitaa ya ndani ndani, tutajua mfanyabiashara smart ni nani na je, wewe ni mfanyabiashara smart? Hii ndio Sinza bwana. Ukisikia mitaa ya Sinza ndani ndani ndio huku. Mitaa ni mingi sana mpaka hata siwezi kumpata Golden Journalist Solo Sankara. Ila isiwe kesi. Mfanyabiashara smart tumemuona ni nani na anafanya nini. Sasa tuelekee tukapate kusikia mawili matatu kutoka kwa mtaalam wa mambo ya biashara. Je, ana jambo gani la kutuambia ili uwe smart, uwe mfanyabiashara ulionyooka, unatakiwa kuwa na nini? Na nini kifanyike kwa serikali ili kuhakikisha wafanyabiashara wote wanakuwa smart? Usiondoke kwenye TV yako, twende ukamsikilize mwongozaji wa biashara, mfanyabiashara smart anatakiwa kuwa vipi?
Kwa majina mimi naitwa Edwin Mengistu, ni mkurugenzi wa fedha wa kampuni inaitwa TABDS. TABDS ni taasisi ambayo inajishughulisha na kutoa huduma za uendelezaji biashara au business consultants in general. Sisi kama TABDS tunafanya majukumu makubwa ya kuangalia namna gani tunatoa huduma za kuwasaidia wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo kwenye kuhakikisha kwamba wanafanya biashara smart au wanafanya biashara kwa ufanisi. Sisi kama TABDS tuna segment kama sita ambazo tunazifanya au huduma ambazo tunazitoa. Huduma ya kwanza ni kufanya compliance, kusaidia wafanyabiashara kuweza kujirasimisha na kuweza kufanya Biashara kwa kufuata taratibu zote ambazo zinahitajika au zinatakikana kisheria. Lakini huduma nyingine ambayo tunafanya, tunatoa mafunzo ya usimamizi na uendeshaji biashara. Katika haya mafunzo tunaangalia maeneo mbalimbali kama mambo ya masoko, mambo ya kupanga gharama, mambo ya mpango ya biashara kadhalika. Lakini pia tunatoa huduma ya kuunganisha wafanyabiashara na huduma za kifedha. Tunajua katika jamii wafanyabiashara wengi wanakuwa na changamoto kubwa hasa za mitaji, lakini sisi tunaingia kati na kuangalia namna gani tunamwezesha mfanyabiashara au mjasiriamali mdogo kuweza kupata mtaji kwa ajili ya kufanya biashara. Tunaunganisha na taasisi mbalimbali za kodi au usio unaogopa TRA. Kwanza kabisa, mfanyabiashara ambaye ni smart na ambaye amejipanga na biashara yake, ameifanyia tathmini vizuri na akajua kodi zake, swala la kulipa kodi kwake haiwezi kuwa changamoto kwa sababu tayari linakuwa kwenye mipango yake ya biashara. Lakini wafanyabiashara wanatakiwa wajue pia kwamba kwenye kulipa kodi unalipa kuendana na kile ambacho kinastahili, kuendana na mipango ya biashara ilivyo. Hata unavyokuwa umeenda TRA kufanyia tathmini, una uwezo wa kufanya mazungumzo na majadiliano na afisa wa TRA na mwisho wa siku ukaweza kulipa kodi ambayo ni stahiki. Tukiangalia hasa hasa kwa mfanyabiashara mmoja mmoja au wale wafanyabiashara ambao wanafanya biashara kama binafsi, mara nyingi wanafanyiwa kodi kwa makadirio, na mara nyingi kuna shejo au majedwali ya kikodi ambayo wanatakiwa wayatumie ili kuweza kujua kwamba yeye kodi yake inaangukia kwenye jedwali lipi. Lakini pia anapokuwa ameenda TRA au kwenye mamlaka hii ya mapato, ana uwezo wa kukaa na afisa wa TRA na wakajadiliana, akaweza kuelewa biashara yake ile na akaweza kujua kodi stahiki ambayo anatakiwa kulipa.
Hey, leo kweli Sinza. Mama we, vipi?
Oya, nimechoka.
Sio poa.
Sinza mitaa ni mingi.
Kweli ndo Sinza mitaa ndani ndani.
Hadi unaomba ramani mwanangu.
Ila nimekutana na watu.
Nimekutana na watu wengi, wafanya biashara ni smart.
Watu? Mimi nimekutana na vitu.
Nimekutana na watu wewe.
Ehe.
Hey, wafanya biashara ni smart sana kipande hiki.
Bwana, mimi nadhani yaliyotokea huko kila mtu ameyaona kwa upande wake. Lakini kikubwa ambacho mwenzio nimekiona, hawa watu kumbe wanataka tu maongezi na TRA wazungumze, wajadiliane, lakini pia yale makadirio basi yawe rafiki na biashara.
Wengine unajua hawaelewi, hawajui. Wengine wanafungua biashara wameishia la saba, wengine wameishia form 4, hawaelewi, wanafungua tu biashara, kumbe tu kitu kilikuwa simple kabisa, wapate maelekezo, wapate hizi semina za hapa na pale.
Kabisa. Hawaelewi.
Kuwa mfanya biashara smart inahitajika kuwa na 1 2 3.
Yani, hahitaji degree hiyo.
Mwingine kajua leo ndo sisi tumemwambia, hitaji degree, inahitaji tu maelekezo mafupi.
Alafu kitu kingine nikwambie kitu, mimi nimefurahishwa na mfanyabiashara mmoja amesema yeye anachofurahia akilipa kodi anaona kinachofanyika.
Anaona kinachofanyika. Mwingine pale nimekutana na mtu wa bucha, anaambia mimi nalipa kodi yangu hainiumi.
Mama mpaka kwa bucha.
Kodi yake haimuumi, unajua kwa nini? Yeye pale kwake nje barabara inatengenezwa vizuri. Kwa hiyo vumbi haliji kwenye nyama kule kwenye bucha bucha.
Kwa hiyo kodi haimu?
Haimuumi kwa sababu anaona yanayofanyika.
Bwana, hata wewe ambaye unatazama Wapi Leo, tumekwambia sisi tuko site. Muda huu tumemalizana na site ya kipande hichi Sinza, mitaa ya ndani ndani, kuhakikisha tu kwamba tunamtafuta mfanyabiashara smart. Sisi kila siku tunaibuka na kwetu, kila siku. Kama mnatukalili mnapoteza muda.
Kila siku tunakuja wapya.
Sasa mimi nataka ujimwaemwae vizuri, tunapatikana vipi kwenye visimbuzi na mitandao ya kijamii? Taratibu kama mtangazaji smart.
Hapo sasa kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @TBC2 online.
Twitter.
Aha, kwenye kisimbuzi cha Star Times watumiaji wa dish namba 446, antena 102 na Continental ni namba 10.
Naam. Channel namba 10 Mpaka wakati mwingine. Golden Golden Journalist Solo Sankara, sura ya TV, sauti ya redio, kaka mdogo, shemeji yao.